Ni makosa tu ya kimchezo ambayo kuwa wachezaji wamefanya na Yanga wakatumia hizo nafasi. Kama umeona dakika 45 za kwanza wamepata goli mbili ambazo kuwa ni makosa mtu yote anaweza akafanya kimchezo na wenzako akatumia. Na ukiangalia second half tumerudi, tumejitahidi kutaka kurejesha, lakini wenzetu kidogo walikuwa wamejipanga kuzuia na sisi tumetengeneza nafasi nyingi za kusawazisha, lakini hatimaye hatukuzitumia. Basi mechi kaisha hivyo hivyo. Tumepata goli moja tu, kwa hiyo tumepoteza mchezo. Nasema tumepoteza pointi tatu muhimu. Kikubwa nilichoambia kwamba Yanga wamepata magoli dakika 45 za kwanza. Kuna dakika 45 nyingine za pili. Kwa hiyo kama umeona nikafanya changing, wakaingia wachezaji wengine ambao kuwa tukabadilisha kucheza ile formation ya mwanzo, tukacheza formation nyingine, tukasimamisha mastriker wawili na midfield tukanacheza na wawili, captain na yule mwingine aloingia. Kwa hiyo kikubwa naona ndo tukawini hapo, kwa sababu Yanga mwanzo walikuwa wanacheza na midfield wengi na mipira mirefu walikuwa wanapiga. Angalia time mwenyewe performance ipo. Naona wachezaji wangu kipindi cha pili ndo wame possess kutaka kurejesha. Kwa hiyo naangalia timu ilikuwa inaongoza wakawa wanazuia. Kwa hiyo mimi nafikiri performance iko, tumekosa tu winning game, yani hatujapata point, lakini ulikuwa umeona wametutangulia, ndio kikubwa ambacho kwa tumekimisa. Lakini ukiangalia wachezaji bado walikuwa na power ambayo walikuwa wanaweza kucheza dakika zozote ambazo kwa wanaweza kucheza kupata magoli mengine ya kusawazisha.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.